Wanachama wa kampuni ya wakulima ya Ndibithi wamepata afueni baada ya mahakama kuwataja kama wamiliki halisi wa ardhi ya ekari 1,004 iliyoko katika eneo ya Ndabibi, kaunti ya Naivasha. Wakazi hao ambao wamekuwa wakililia haki ya umiliki wa shamba hilo kwa miaka 40 wamefurahia uamuzi huo wakisema watanufaika mno na matumizi ya shamba hilo.
Si tunazaliwa hapa, hata si tulikuwa tunauliza Kibukule huyu iko yeye iko namna gani? Ni mweupe au ni mweusi? Alikuwa bana kujaga.
Hata hiyo shamba ilikuwa imewekwa fence, ilikuwa imewekwa fence, ilikuwa imewekwa fence. Sasa fence imetolewa, sasa shamba ni yetu, tumejishikia shamba, tumerudishiwa na Mungu na koti imeamua. Sasa tumeshukuru Mungu. Sasa mtu sasa kama ni mbeleni hata singelala kwangu leo, kwa sababu sasa ni kuongea hivyo, sasa ni kama kurusha mawe polisi. Na sasa ni furaha, furaha, furaha tele.
Mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga amezindua miradi inayopania kuwashirikisha wanafunzi, walimu na wazazi katika juhudi za kukomesha visa vya utovu wa nidhamu shuleni vinavyopelekea wanafunzi kuchoma shule zao. Mradi huo utabuni mwongozo wa jinsi malalamishi kutoka kwa wanafunzi yataangaziwa na viongozi wa shule.
Kwenda kujifungulia roho kwa watu wengine.
Kwingineko, wakazi wa wadi ya Segera, kaunti ya Laikipia, wamepata afueni baada ya mfadhili kuwajengea kituo cha afya kinachotarajiwa kupunguza gharama ya matibabu sawia na safari ndefu ya takriban kilomita 12 hadi hospitali ya rufaa na mafunzo ya Nanyuki. Faith Bonareri, Look Up TV.